Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukujuza yale ya msingi yaliyoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Kulthum Ali. Habari kubwa ya siku ya leo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali yake itahakikisha utoaji wa huduma usafiri wa ndege kwa abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume unakuwa wa kimataifa.
Kampuni ya Emirate Leisure inatoa huduma za uendeshaji wa mikahawa, yani restaurants, na Segap Aegis ya Ufaransa inatoa huduma ya msaada wa kiufundi wa uendeshaji na usimamizi wa uwanja wa ndege. Uamuzi wa serikali wa kushirikiana na makampuni haya yenye hadhi duniani, utaalamu na uzoefu mkubwa wa uendeshaji na utoaji wa huduma katika viwanja vya ndege mbalimbali duniani umesaidia sana kuboresha huduma zetu katika uwanja wetu huu na kuuweka katika hadhi ya juu ya viwango vya kimataifa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Angellah Kairuki amewaagiza walimu kote nchini kuhakikisha wanazingatia waraka wa elimu namba 24 wa mwaka 2002 unaotoa mwongozo wa adhabu za viboko mashuleni.
Kwa mujibu wa mwongozo huo umeelekeza na kwamba umeeleza adhabu hiyo inaweza kutolewa na imeweka vigezo ni pale ambapo itatokea utovu wa nidhamu uliokithiri, ama kwa makosa ya jinai yaliyotendeka ndani ama nje ya shule yenye mwelekeo wa kuishushia heshima shule. Waraka huu namba 24 wa elimu wa mwaka 2002 pia umeendelea kueleza adhabu ya viboko itakavyotolewa ni lazima izingatie vigezo ikiwemo ukubwa wa kosa, umri, jinsi na afya ya mtoto, na haitakiwi kuzidi viboko 4 kwa wakati mmoja au kwa mkupuo.
Huko nchini Marekani, kampuni ya Meta nchini humo yaamua kufungua mitandao ya kijamii ya Donald Trump baada ya kufungiwa kwa miaka miwili. Na katika habari za michezo na burudani, klabu ya Simba yamtangaza mrithi wa Barbara Gonzalez ambaye sasa ni Ayman Kajula ndiye mkurugenzi mtendaji mpya wa klabu hiyo. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.